Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha sasa, njia ni moja, hakuna njia mbadala, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yale yanayojiri hapo kwenye ardhi ya Kongo. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi, saa 6 mchana na jioni. Habari zetu acha tuzianzie huku Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama waendelea kuzorota kulingana na vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa na kundi la M23 pamoja na kundi la Twirwaneho. Pia tutakupeleka kwenye mwanja wa mapambano tukujuze mengi yanayoendelea kulipo. Gavana Purusi asema ya kwamba M23 haiwezi kukamata mji wa Uvira. Leo hii ni tarehe 5 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja, acha tuzianzie huku mjini Goma. Goma mnamo juzi kumekuwa kikao cha kundi ama cha chama cha AFC, ambapo kikao hicho kilikuwa kwenye Hotel Serena Hotel. Lengo kuu la mkutano huu ni kuhusu maongezi ya Doha, Qatar. Katika mkutano huu wamesema hao ni AFC ama viongozi ama wale waliokuwa wamehudhuria mkutano huu wamesema ya kwamba ili mkutano ama kikao cha Doha kianze huko Doha, lazima tukuwe huko na nchi na Kinshasa itakuwa huko. Wamesisitiza ya kwamba lazima FARDC kuna yale madai ambao wameomba jeshi la taifa ndiposa waweze kukusanyika na kukaa pamoja tena. Wameweza kuomba haya yafuatayo. Wamesema ya kwamba kabla kikao iwe pamoja na kundi hili la AFC pamoja na jeshi na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wamesema ya kwamba Kongo inastahili kuyafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza wamesema ya kwamba Kongo ama Kinshasa itoe vikwazo vya kuwakamata viongozi wote wa AFC na waweze kutolewa mashitaka yote ambao wanashtakiwa iweze kuondolewa. Hilo ndilo jambo la kwanza ambapo wameamua katika mkutano huu ulikuwa unaendelea hapo Goma kwenye Hotel Serena. Jambo la pili wamesema watu wote waliokamatwa kwa sababu ya kifamilia, kirafiki ama uhusiano wowote wa na kundi na jeshi ama na chama cha AFC, hao waweze kuachiliwa huru. Kinshasa wameendelea kuomba tena wakisema ya kwamba lazima Kinshasa iweze kuyakubali haya yafuatayo. Katika haya ambapo wameendelea kuongezea mambo kadhaa, ambapo wamesema ya kwamba lazima haya yote Kinshasa yaangazie kwa umakini bila kukosa hata neno. Hayo ni maombi ya kundi la AFC ama kundi linaloongozwa na Bwana Corneille Nangaa aliyekuwa kiongozi wa tume lisilokuwa na mpaka la uchaguzi humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, huko CENI inayojulikana kama CENI. Kinshasa lazima, wameomba jambo la tatu, wakasema Kinshasa lazima Iweze kufungua benki zote ambao zinafanya hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika maeneo ambayo kundi la AFC ambayo imeweza kuyadhibiti. Wamesema ya kwamba hii wameona ya kwamba serikali inatesa raia wasiokuwa na hatia yoyote. Kundi hili jeshi ama kundi hili la AFC limeendelea kuiomba Kinshasa iache lugha ama spichi za kuchochea ubaguzi katika Wakongomani, sana sana wamesema wale ambao wanaongea Kinyarwanda. Kinshasa pia inaombwa kuheshimu mikataba yote ya kumaliza vita. Haya ndiyo walikuwa wameomba moja kwa moja. Acha nikupeleke kwenye uwanja wa mapambano tujue hali vile ilivyo, lakini kabla tuingie kwenye uwanja wa mapambano, na kuomba kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel hii Kongo Yetu News TV, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka tukuelekeze huku kwenye mapambano ama kwenye uwanja wa mapambano. Tunaelekea huko Sud Kivu katika tarafa la Fizi, milima huko Mirimba. Mirimba kumeripotiwa risasi ama mapigano tangu juzi na jana, hata leo hii asubuhi wameweza kupigana. Wanaopigana, habari tunazo zinasema ya kwamba huko Mirimba kulikuwa kumeelekea jeshi la taifa, kulikuwa kumeelekea jeshi la taifa Wazalendo na kulikuwa kumeelekea jeshi la taifa Wazalendo na jeshi la Burundi wengi, ambapo walikuwa wameelekea maeneo hayo. Lengo lao ilikuwa ni ili waweze kuambia Wafuliru ama Biloze Bishambuke ambayo inayo kabila la Wafuliru wengi, ili waweze kuanza mashambulizi mpya wakishambulia maeneo ya Minembwe ama Rugezi, wakishambulia taifa au wakishambulia kabila la Wanyamulenge na kundi la Twirwaneho linalopatikana hapo Rugezi. Walipofika huko na kutoa wazo hilo, Wafuliru ambao wanaoishi huko Mirimba hawakukubali wazo hilo na kusema ya kwamba hawaoni chochote haja ya kuendelesha mapambano huku kuendelesha mashambulizi huku maeneo ya Rugezi hata Minembwe, ambapo wamesema ya kwamba tumepigana tangu mwaka wa 2017 hadi leo hii ni miaka 8 tukipigana na Wanyamulenge, na hapo tulipigana kabla wajiunge na kundi la M23. Kwa sasa kama tumeshindwa Wanyamulenge miaka 8 tukiwa pamoja na jeshi la taifa na Red Tabara. Kwa sasa hatujui Red Tabara yuko wapi, ametuacha. Kwa sasa hawa Twirwaneho na Wanyamulenge wamejiunga na kundi hili la M23. Hakuna chochote kizuri tulichokiona katika mapambano haya ya miaka 8 isipokuwa kupoteza mali yetu, kupoteza watoto wetu. Kwa hivyo sisi hatuendi kwenye vita tena na kabila la Wanyamulenge wanaopatikana Rugezi na Minembwe. Hiyo ndiyo imeweza kuibusha kelele na wakaanza kupigana hapo, na habari zinasema ya kwamba leo hii pia wameweza kupigana. Habari tunazo, yule aliyetuambia habari kutoka huko Milimba ametusema hata leo asubuhi kumeripotiwa kupigana kati ya Biloze Bishambuke Warundi wakiwa pamoja na jeshi la FARDC. Hapa ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa sasa, nikikutakia kila laheri mahali popote ulipo, na usiende mbali, sisi hatujaenda, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Na kushukuru.